Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, katika kipindi ambacho tumeonana kati ya mkutano uliopita na mkutano huu, chama kimeshiriki kikamilifu katika kusukuma mbele mageuzi ya mfumo wetu wa demokrasia na hasa kuweka mazingira mazuri ya kuwa na chaguzi huru za haki na zinazoaminika. Viongozi wetu walishiriki katika michakato yote ya mageuzi bila kukosa. Hata kama tulikuwa na mashaka na michakato hiyo, hatukususa, hatukukimbia. Tulishiriki katika mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa wa mwezi Disemba mwaka 2021 uliozaa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais cha kutazama mazingira ya demokrasia ya vyama vingi nchini, na mimi kama kiongozi wenu nilikuwa mjumbe katika kikosi kazi hicho. Vile vile tulitumia nafasi yetu ya mzunguko katika uongozi wa Kituo cha Demokrasia TCD kusukuma ajenda za mageuzi ya mfumo wetu wa uchaguzi na mfumo wetu wa kisiasa. Viongozi wetu pia walichukua hatua za kwenda mahakamani kupinga sheria kandamizi. Kwa mfano, sheria inayoruhusu wagombea kupita bila kupingwa, ambayo naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Joran Rwehabura Bashange aliibwaga serikali mahakamani na serikali kusalimu amri, na hivyo kufanya mabadiliko ya sheria kuondoa mfumo wa wagombea kupita bila kupingwa. Kwa upande wa Zanzibar, chama chetu kilishiriki katika mazungumzo mbalimbali kuhusu maridhiano ya Zanzibar na kufuatilia utekelezaji wa masuala ambayo pande mbili zilikubaliana wakati wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2020. Tumeshiriki katika kikosi kazi cha Zanzibar na vile vile kamati ya maridhiano ya vyama viwili, Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo, kuandaa mageuzi yanayotakiwa Zanzibar. Katika mkutano wa kamati kuu ya chama iliyoketi mwezi Desemba mwaka 2023, viongozi wetu wa Zanzibar walitoa taarifa ya kusuasua kwa utekelezaji wa mambo makubwa matatu, yaani ajenda tatu, ambayo ni fidia kwa waathirika wa uchaguzi wa mwaka 2020, maboresho ya sheria za uchaguzi na kuweka mfumo madhubuti wa kusimamia maridhiano. Hizo ndio zilikuwa ajenda kubwa tatu ambazo tulikubaliana kabla ya kukubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kamati kuu ilituagiza viongozi wa kitaifa, kamati kuu hiyo ya mwezi Disemba, mimi na makamu wa kwanza wa rais ndugu Othman Masoud Othman, kuwasilisha rasmi barua ya kutoridhika kwetu na mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile kwa Rais wa Zanzibar. Ndani ya siku chache baada ya kuwasilisha barua yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitupa miadi ya kuzungumza naye na kuwasilisha kwake maamuzi ya kamati kuu ya chama. Nasi tulifanya hivyo na kufanya marejesho katika kikao kilichopita cha kamati kuu. Ajenda hii ni sehemu ya ajenda ya mkutano huu, na ndugu wajumbe, mtapewa taarifa rasmi na kutafakari hatua ambazo chama kimeamua kuchukua kutokana na hali ya maridhiano Zanzibar kudorora. Waheshimiwa wajumbe, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, serikali iliwasilisha miswada mitatu ya mageuzi ya kisiasa na kiuchaguzi. Hata hivyo, miswada ile pamoja na kutekeleza hukumu ya mahakama ya wagombea kutopita bila kupingwa, haikuwa inatosheleza haja ya mageuzi tunayoyataka kwa kiwango kikubwa. Hivyo, kamati kuu ya chama iliniagiza kuongoza timu ya watendaji wa chama kuendelea kuishawishi serikali ifanye maboresho ya miswada ile. Mimi pamoja na wanasheria wawili, mjumbe wa kamati kuu ndugu Emmanuel Mvula na mjumbe wa secretariat naibu katibu wetu wa mambo ya nje Bi Bonifasia Mapunda, tulikwenda Dodoma Kukutana na kamati ya Bunge kwa ajili ya kushawishi mabadiliko ambayo yanapaswa kufanywa katika miswada ile. Mapendekezo ya ACT Wazalendo kuhusiana na miswada ile tumeyaeleza kwa kina katika hotuba ambayo mmegaiwa. Katika masuala 10 ambayo tuliyapeleka kwenye kamati ya Bunge kwa ajili ya kufanyiwa maboresho, masuala 6 Bunge liliaridhia kama tulivyoyapeleka neno kwa neno. Masuala 4 tunaendelea kuyafanyia kazi, na sisi tunaongozwa na mwongozo aliotoa Mwalimu Nyerere mwaka 1958 katika mkutano wa Tabora wa kwamba mtu akikudai shilingi 100 akakupa shilingi 60, hauzikatai, unazichukua unaziweka mfukoni, unaendelea kumdai shilingi 40 zilizobakia. Tulipeleka masuala 10 kwenye kamati ya Bunge na bungeni kuonyesha udhaifu wa miswada. Kwa nini tunadhani ni dhaifu, na mapendekezo yetu miswada isomekeje. Bunge limeyachukua 6 na kuyaandika vile vile neno kwa neno mpaka koma kama tulivyopendekeza sisi. Tutaendelea kudai masuala yaliyobakia mpaka tuwe na mazingira ambayo tuna tume huru ya uchaguzi kweli kweli, na tuna chaguzi ambazo ni huru, za haki na zinazoaminika. Ndugu viongozi, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, pamoja na mikutano tuliyofanya katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kama nilivyoeleza, katika mikoa 17 na ya bara na mikoa yote 11 ya Zanzibar. Na Zanzibar tumeanza mikutano kwenye ngazi za majimbo, na tutahakikisha tunamaliza majimbo yote 50 ya Zanzibar kabla ya mwaka huu kuisha, ili tuwe tayari na imara kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi na kwenda kushinda serikali ya Zanzibar, tuweze kutengeneza Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Lakini pamoja na yote haya ambayo tumeeleza na mageuzi ambayo tuliyafanya, tulitumia pia muda wetu kufanya kazi za kuimarisha chama chetu. Na kwenye eneo hili niwapongeze sana nyinyi kwa kazi kubwa ambayo mmefanya ya kuhakikisha chama chetu kina muundo kamili kuanzia kwenye matawi, kwenye kata na mpaka majimbo na mikoa. Hatukuwa na hali hii huko nyuma. Sasa hivi tunaweza tukasimama kidete na kujidai kwamba sasa chama kimeimarika. Pamoja na kwamba huu ni wakati wa kusherehekea mafanikio yetu, lakini pia ni wakati wa kujiandaa, hasa upande wa Tanzania bara na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu. Uchaguzi huu ni fursa ya kuonyesha kukua na kukomaa kwa chama chetu. Mtakaporudi kwenye mikoa yenu, muanze kazi muhimu ya kuandaa wagombea katika vitongoji, vijiji na mitaa. Tunataka kuhakikisha kuwa tunamgombea katika kila kitongoji cha Tanganyika, kila kijiji cha Tanganyika na kila mtaa wa Tanganyika. Hatuna mashaka kuwa hilo linawezekana. Linawezekana? Linawezekana.
Lakini sio tu kuweka wagombea, vile vile kupata ushindi mkubwa ili kuanza kutekeleza sera zetu nzuri katika maeneo hayo ya uongozi. Ikulu ya mwananchi ni kwenye kijiji au mtaa wake. Kwa hiyo wote tuondoke na hiyo dhana. Ikulu ya mwananchi sio pale Vuga Zanzibar au Magogoni au Dodoma. Ikulu ya mwananchi ni kwenye mtaa wake, ni kwenye kijiji chake. Kwa nawaomba sana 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 viongozi, mwende mkapambane. Tukisikia kwamba kuna mkoa, kuna jimbo limeshindwa kuweka wagombea kwenye kitongoji au kijiji, maana yake ni kwamba uongozi wa mkoa huo, uongozi wa jimbo hilo umeshindwa, hautufai. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Ndugu wajumbe na ndugu wanachama kwa ujumla na wananchi wanaonisikiliza, tunapaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii na tukiendeleza maadili yetu ya kusimamia malengo yetu. Ahadi yetu ya kujenga taifa la wote, maslahi ya wote itakuwa ahadi tu kama tutakuwa na vijiji ambavyo tunavijenga, ambavyo tunajenga kijiji cha wote, maslahi ya wote, mtaa wa wote, maslahi ya wote. Tukishika vijiji na mitaa na kutoa uongozi tofauti, uongozi mbadala wenye kushughulikia masuala ya watu, tutapewa kata, tutapewa majimbo na tutapewa taifa tuliongoze, ili kutimiza shabaha yetu ya kuhakikisha utajiri wa nchi unatumika kuimarisha maendeleo ya watu na maisha yao na kuchochea uchumi shirikishi, uchumi ambao unazalisha ajira nyingi na bora kwa watu wote. Ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, katika mkutano huu tutakuwa na mjadala wa maboresho ya katiba ya chama chetu. Maboresho ya katiba ya chama chetu yatakuwa ni sehemu muhimu ya kuimarisha uongozi wetu wa pamoja. Jambo moja kubwa ambalo tumeweza kujenga sisi kama ACT Wazalendo ni uongozi wa pamoja, ambapo viongozi wote tunajadili na kufanya maamuzi kwa pamoja. Ni mshikamano huo ndio umetuwezesha chama chetu kuwa imara licha ya mawimbi madogo madogo ambayo yanaweza kutokea. Uongozi wa pamoja na mshikamano ndio nguzo ya uimara wa chama chetu. Na naomba nirudie hapa, uongozi wa pamoja na mshikamano wetu ndio nguzo kuu ya uimara wa chama chetu. Mtu yeyote akikuletea lolote wakati wowote ambalo linapelekea kumong'onyoa uongozi wa pamoja na mshikamano wetu, mtu huyo ni adui wa chama chetu. Mtu yoyote kwa malalamiko au manung'uniko yake akikuletea hoja za kutugawa, mumkatae. Na utamaduni huu wa uongozi wa pamoja tunataka kuufanya kitaasisi kupitia maboresho ya katiba yetu, ili kuwa kwamba kila kiongozi kwenye chama afahamu kuwa kwenye chama hiki unapewa dhamana na wenzako kulingana na mahitaji ya wakati huo. Narudia tena, kila kiongozi afahamu, sote humu mliochaguliwa kwenye mikoa yetu na watakaochaguliwa baadaye, kwamba wenzako wanakupa dhamana Kulingana na mahitaji ya taasisi ya wakati huo, ili kusogea kufikia malengo ya taasisi. Kwa hiyo wakati mwingine unapopewa dhamana, yaani wewe ukipewa dhamana mwingine akanyimwa dhamana, haina maana kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, na haina maana kwamba aliyekuwepo kashindwa, la hasha, bali mazingira yanataka ili kufikia malengo yetu na shabaha yetu, mwanachama mwingine abebe maono ya wengine, tumsaidie kuondoa magugu kwenye njia hii ili tuweze kufika. Uongozi wa pamoja ndio umetufikisha hapa leo, na lazima tuenzi utamaduni huo kwa wivu mkubwa sana. Kama ilivyo kwenye mchezo wa kupokezana vijiti. Mmemsikia mgombea mmoja wa vijana huko anasema kupokezana vijiti. Ili ukamilike na ushindi upatikane, lazima mpokezane wote. Mmoja akienda kidogo kidogo, yule ambaye anapaswa kwenda kumalizia mbio hataweza kumalizia mbio na kuweza kutufanya tuweze kushinda. Kwa hiyo nawaomba sana mfanye mjadala kwa utulivu na kuweka maslahi ya chama chetu mbele. Pale itakapohitajika viongozi wa meza kuu kutoa maana ya mapendekezo mbalimbali ya katiba yanayokuja, basi tutatoa maana hiyo, kwani kazi ya kiongozi ni kutoa maana. Ndugu wajumbe, wakati naelekea kumaliza hotuba yangu hii, naomba nieleze machache. Mafanikio ya kiongozi yoyote yapo kwenye uwezo wa kuandaa viongozi wengine bora na thabiti. Nikinukuu msemo mashuhuri wa Kiingereza usemao, "A good dancer knows when to leave the stage." Yaani mwanamuziki bora ni yule anayefahamu wakati wa kushuka au kuondoka jukwaani. Na mimi kiongozi wenu, wakati wangu wa kuondoka jukwaani umefika. Tunapoelekea mwisho wa uongozi wangu mwezi ujao, nataka ni washukuru, tawashukuru zaidi kwenye mkutano mkuu, lakini ni washukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmenipa. Nina imani kubwa kuwa tuna viongozi madhubuti ambao watatuvusha katika hatua zinazofuata za chama chetu. Napenda kuwashukuru sana wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama kwa kujitolea kwenu kujenga taasisi imara na kufanikisha malengo yetu. Matunda ya kazi yetu yameanza kuonekana na pamoja tunaweza kufikia mafanikio makubwa zaidi. Kujenga uongozi thabiti na imara katika chama chetu ni jambo muhimu sana. Tunapaswa kuendelea kuthamini na kusisitiza uongozi wa pamoja na umoja wetu kama nilivyoeleza hapo juu. Tupo hapa kwa sababu ya chama chetu na wananchi wetu, na tunapaswa kutanguliza maslahi ya chama chetu mbele badala ya maslahi ama matamanio yetu binafsi. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kusimama pamoja kama timu moja, tukiwa na lengo moja la kufanikisha malengo na mipango ya chama chetu. Tulinde na kuimarisha umoja huu, tukijua kwamba nguvu zetu zinapatikana katika umoja wetu. Tuweke kando tofauti zetu za kibinafsi, na narudia, tuzingatie sana maslahi ya chama chetu. Na wasihi wote wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, tufanye kazi kwa umoja, tuzingatie maslahi ya chama, tusonge mbele kwa lengo moja. Tuna uwezo mkubwa wa kuwa chama cha kuigwa na kuleta mabadiliko chanya katika mataifa yetu yote mawili, Tanganyika na Zanzibar.
Nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.
Day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.